Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako tena wakati huu alfajiri ya leo. Lihimidiwe jina takatifu la kwako, mfalme wa utukufu. Ninasema asante kwa kuwa Bwana uko pamoja nasi, lakini zaidi sana utaendelea kuwa pamoja nasi. Naomba neema yako Bwana ikaendelee kutawala mahali hapa juu yetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukazungumze nasi asubuhi ya leo. Naomba Bwana ukasema na mtu mmoja mmoja. Baba, ukatoe mahali kwenda mahali pengine, level moja kwenda level nyingine. E Bwana, utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Roho Mtakatifu wa Bwana, ambaye wewe ni kiongozi, ambaye wewe ni msemaji mkuu, naomba Bwana yaliyo makusudi yako ndio yakatimizwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Adui hana nafasi yoyote ya kuleta uharibifu wa aina yoyote katikati yetu kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa sababu uko pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza tena Kristo Yesu kwa sababu ya asubuhi hii na alfajiri ya leo. Kwa neema yake ametupa kuwepo, so tunamshukuru sana. Tunamshukuru Mungu sana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako. We are God seekers, we are spiritual giants and we are more than conquerors. Usiogope, usijali chochote. Tuko hapa kumtafuta Mungu aliye hai. One nasema kama yeye ana shida tunamtafuta yeye, basi kama ana shida wacha aje nazo kwetu, lakini tunamtafuta yeye. Kama ana raha, anayo amani, wacha aje nayo kwetu katika jina la Yesu. But we need to be a result of his work on the cross. Tunahitajika kuwa matokeo ya kazi yake msalabani. Na Yesu kuna kitu alilenga wakati alipowaambia wanafunzi, ninyi msiombe namna hiyo kama watu wa mataifa, maana wanadhani kwamba kwa maneno yao kuwa mengi watasikiwa. Sasa kitu kikubwa ambacho Yesu anaelekeza hapa huko sana, siko huko juu zaidi, iko hapa kwenye haya maelekezo ya Yesu ambayo anayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe usikubali wala usitake kuwa mtu wa kawaida. Tamani kuwa mtu ambaye ameibeba tofauti ya kimungu katika jina la Yesu. Tamani kuwa mtu ambaye amebeba ule uweza wa kiungu kwa mabegani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Wacha nikwambie, naomba uelewe hivi kwamba imefika mahali elimu imeshindwa kuwa ufumbuzi wa dunia. Sikia, hata fedha yenyewe imeshindwa kuwa ufumbuzi wa dunia, kwa sababu wasomi wenyewe wanapojaribu kuangalia mambo ambayo wanajaribu kuyatabiri kesho, wanaangalia wenyewe wanaogopa itakuwaje. Lakini sikilize, imefika hapo hapo matajiri wenyewe wanaogopa itakuwaje kama ukitokea mtikisiko wa kiuchumi nao wakafilisika. Wanaogopa biashara zao, wanaogopa makampuni yao itakuwaje, wanaogopa heshima zao zitakuwaje, kwa sababu heshima yao imejengwa na fedha na utajiri walionao. Lakini acha nikwambie, kilichobaki pekee, ufumbuzi wa pekee ni watu wenye roho ya ubora ndani yao. Watu ambao wamebeba uungu ndani yao. Hao ndio watu ambao wanaweza kuleta tumaini tena katika jina la Yesu. Mahali ambako watu wanalia, wao wanafuta machozi wakiwaambia nyamazeni, wala msilie, maana yuko Mungu. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Paulo, mtumishi wa Bwana, mtume huyu mfungwa, na mtume wa Kristo Yesu. Wakati wako baharini wanasafiri, imetokea dhoruba kali sana. Kwenye ile dhoruba imekuwa ni kali sana, watu wameogopa. Paulo anasimama mwenyewe peke yake, askari wote na kwamba walikuwa na mafunzo na wao walikaa kimya, wanaogopa na wanatetemeka, wanaogopa kufa. Wao walikuwepo mabaharia mle na wao wenyewe wanaogopa, wanatetemeka, wanaogopa watakufa. Lakini wacha nikwambie, akatokea mtu anaitwa Paulo anasema pana, wala msiogope, maana hatapotea mtu mmoja kati yetu, hatapotea mtu yoyote katikati yetu. Na kweli Bwana akawaokoa. Sikia nikwambie, imefika mahali hapo elimu imeshindwa kwa ufumbuzi wa dunia. Ndio maana utakuta kuna wasomi duniani na hawana shughuli za kufanya, wapo tu. Nisikilize, wasomi wenyewe wanaogopa yale yatakayotokea kesho. Watu waliobeba tumaini la pekee linalodumu na kuishi milele ni watu wenye uungu ndani yao, watu ambao Kristo Yesu anakaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni muhimu sana ukaelewa hii. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi hapa, nyinyi salini hivi, anawapa kanuni za kuwa bora, kanuni za ubora katika jina la Yesu. Haleluya sana. So anawapa kanuni za ubora.
Jamani, Bwana Yesu na apewe utukufu mwingi sana. Sehemu ya kwanza ni kuambia kanuni ya kwanza ambayo Yesu alitaka iwe, ili tuwe tokeo kamili la kazi ya msalaba, ili tuwe na ule ubora ambao yeye anautaka. Anawaambia wanafunzi au anatuambia sisi, basi ninyi katika kusali kwenu salini hivi. Kwa lugha nyingine anavyotuambia, haya mahitaji mengine Baba yenu anajua kwamba mnayahitaji. Kwa nini haya atuambie tuyaombe haya? Ni kwa sababu ni kanuni. Haya mengine amesema Baba anayajua, lakini haya kwenye kusali kwenu salini hivi, yaombeni, yani ombeni mambo haya, tafuteni mambo haya. Haya ndio bidii yenu iwe hapa kwenye kuyatafuta mambo haya. Yapi? Jambo la kwanza ama kanuni ya kwanza ambayo Yesu anaifundisha kwa wanafunzi, anawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Yani anamaanisha hivi, hakikisha Mungu, yani unatengeneza mahusiano yako kwenye maombi yako wewe, tengeneza zaidi, bezi zaidi kwenye kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu asiishie kuwa muumbaji tu, no, afike level ya kuwa nini, au upande level ya kuwa mwana. Tumesoma jana kwenye Yohana Mtakatifu 1:12 anaposema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwenye Biblia ya Kiingereza napenda zaidi, anasema he gave them a right to become a child of God. Sikia, aliwapa uwezo wa kufanyika, aliwapa haki, aliwapa ruhusa, aliwapa njia ya kufanyika kuwa nini? Watoto. Kwa sababu gani? Inajulikana wazi kabisa, mrithi ni mtoto. Ili tuweze kupata mambo mengine yote, ili tuweze kuwa warithi, jambo la kwanza, lazima tuwe tumetokana na yeye, lazima tuwe tumetokana na kazi ya msalaba. Anasema kwenye kusali kwenu, kipaumbele chenu, nguvu yenu zaidi wekeni kwenye hii, kwamba mahusiano yenu na Baba, mahusiano yenu na Mungu yafike mahali ambako si tu Mungu anakuwa baba kwako, ili uwe na haki ya urithi. Asifiwe Mwokozi Yesu. Si kama unaelewa vizuri mpendwa uliyeko hapo, si kama unaelewa mpendwa, si kama unaelewa vizuri. Anawaambia hivyo, nyinyi salini hivi kwenye kusali kwenu. Hii ndio kanuni ya kwanza ambayo itawafanya nyinyi kuwa bora, itakayofanya nyinyi muwe tofauti na binadamu wengine, itakayofanya ninyi muwe tofauti na binadamu wengine. Ya kwanza kabisa ambayo mtaweka bidii yenu kwenye kutafuta, oh Baba yetu, tengenezeni mahusiano yenu, tengenezeni kwenye maombi yenu, kipaumbele kiwe ni nyinyi kuwa watoto wa Mungu. Maana yake muwe converted, muingie kwenye ile system ambayo inatakiwa, muwe kile ambacho Mungu anataka kiwe, muwe kile ambacho mimi naenda kukifia msalabani. Kwa hiyo kwenye bidii yenu, kwenye kuomba kwenu, tieni bidii zaidi kwenye kutengeneza mahusiano yenu na Mungu. Yaani bidii yenu isiwe ni kuomba ugali na mengineyo. Hapa anasema hivi, naomba utafakari kidogo, tafakari zaidi. Anasema basi msifanane na hao, maana mstari wa 8 sura ya 6 kitabu cha Mathayo, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Anajua. Kama anajua angesema inatosha tu hivyo. Anajua ni kweli, lakini kwa nini akatuwekea kwamba basi haya tuyaombe? Kwa nini hizi? Hii ndio maana nasema haya sio maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi. Aliwafundisha kanuni za kutafuta, kanuni za kubikam, kanuni za kuwa bora, kanuni za kuwa kile ambacho yeye alitaka kiwe. Wewe anawaambia jambo la kwanza anapozungumza, anasema tafuteni, tengenezeni mahusiano yenu na Mungu, tengenezeni awe baba kwenu, maana bila yeye kuwa baba kwenu, yale mnayoomba hamna haki ya kupata. Kwa sababu gani? Watoto ndio wenye haki ya kupewa chochote wanachoomba. Kama kuna mtu anaelewa vizuri, nisikilize. Sio kila mtu anaweza kuomba eti kwa sababu huyu ni tajiri, kila mtu akaja akaomba chochote na akapewa. Hapana, ila mtoto ana haki ya kupewa chochote anachoomba. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametokana na huyo mtu. Haleluya, ametokana na huyo mtu, kwa hiyo anayo haki. Kwa lugha nyingine anatuambia ili maombi yenu yajibiwe, tafuteni mambo haya ili mpate yale ambayo mnahitaji duniani. Kanuni, ufunguo ni huo hapa. Jambo la kwanza, huu ufunguo unaundwa na mambo kama 7. Jambo la kwanza, tengenezeni mahusiano yenu na Mungu, awe baba kwenu, maana bila yeye kuwa baba hakuna mtakachopata. Haleluya! Maana anasema hivi, wana tumepewa roho sio ya kuwa watumwa, lakini ya kufanyika wana, ili tuwe warithi, warithi pamoja na Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warithi wa ahadi ile, warithi wa uzima wa milele. Uzima wa milele Unaanzia milele, maana yake hauna mwisho. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba umempata Yesu, uzima wa milele umeanzia hapo. Ndio, uzima wa milele umeanzia hapo. Kwa kuanzia duniani, yani ishi wewe, jitahidi, tafuta, omba kwenye maombi yako, tafuta kwa matokeo ya kazi ya msalaba. Let me speak to everybody, let me speak to somebody. Nasema hivi, kwenye maombi yako, in your prayer, or let your priority, put your priority, oh hallelujah, in seeking to become a result of his work on the cross. Tafuta kuwa matokeo ya kazi yake msalabani, maana hii ndio inakupatia credit kwa mambo yote. Kuna mambo mengine utaomba na hautajibiwa. Kwa sababu gani hautajibiwa? Kwa sababu wewe bado haujafanana. Yesu atusaidie sana. So hizi ni kanuni. Nilisema na niseme tena, ulimwengu wa roho unazitambua kanuni, hautambui sauti. Unasimamiwa na kanuni. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Ulimwengu wa roho wala sio maneno. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Yesu asifiwe. Sasa tunavunja kanuni alafu tunataka maombi yajibiwe. Anasema kwenye kutafuta, ndio maana anaelekeza kitu cha kwanza, achana na vitu vingine. Nyinyi wana wangu, nyinyi watoto wangu, nyinyi wanafunzi wangu, achana na vitu vingine kwanza. Hivyo vingine wacha vitakuja wenyewe, maana ufunguo mnao na ufunguo nawafundisha. Huu ufunguo unaundwa na mambo saba. Haleluya, asifiwe Yesu. Tafuta kila siku bidii yako, bidii yako weka kama Mungu awe baba yako. Toka tu kwenye level ya kwamba wewe ni kiumbe chake. Toka hapo, ingia kwenye level nyingine au hatua nyingine ambayo ni yeye kuwa nini? Kuwa baba kwako. Usiwe tu kiumbe, ingia kwenye level nyingine. Wapendwa, Yesu asifiwe. Si kama unaelewa vizuri mpendwa mtumishi wa Bwana. Naomba nirudie kusema. Ndio maana Yesu anasema baba yenu anayafahamu hayo yote kabla hamjamuomba. Lakini kwa nini anasema nyinyi salini hivi? Angesema baba yenu anajua mnayohitaji, full stop. Lakini anasema baba yenu anajua haja zenu kabla hamjamuomba, lakini ninyi salini hivi. Kwa nini? Kwa sababu ndio kanuni. Kwa sababu gani? Anajua mimi naenda kufanya kazi msalabani, nimeshafanya ya kwanza ya kuua kile kinachozalisha nini? Status mbaya. Sasa kwa sababu hiyo, sasa ninachoelekea kufanya sasa ni kuifuta status mbaya ya zamani. Na mimi nataka wazae watengeneze status mpya. Inawezekanaje ili wawe matokeo ya ile kazi naenda kuikamilisha msalabani? Ni hivi, lazima kipaumbele chao kiwe ni hiki. Kila kitu ambacho unakiombeaga kila siku mara kwa mara ndicho kimekamata maisha yako, ndio uhitaji wako mkuu. Ngoja nirudie tena, kila kitu ambacho huwa unakiomba mara kwa mara, kila kitu ambacho huwa unarudia mara kwa mara, kinachokuliza mara nyingi, ukililia kwa Bwana, unalia mara nyingi, unaomba jambo hilo, ndicho ambacho kimekamata moyo wako na ndio uhitaji wako mkuu, whether unajua ama hujui. Yes, whether you like or not, that's the truth. Ndio kweli. So kanuni ya kwanza, ile spirit of excellence ikae ndani yetu, ile roho ya ubora, ili tuwe bora. Kanuni ya kwanza, kipaumbele chetu ni tutengeneze mahusiano yetu na Mungu. Tutengeneze, asiwe tu Mungu, awe baba kwetu. Mnarudia tena, kwa nini awe baba? Kwa nini Yesu akaanza na jambo hili? Ni kwa sababu hakuna kupokea, hakuna kupata, hakuna kurithi kama yeye sio baba kwetu. Maana kama sisi sio watoto wake, hatuna sehemu ya urithi. Ngoja nikuulize swali moja. Haleluya. Hizi ni kanuni. Bado naomba uelewe, ulimwengu wa roho unatambua kanuni, hautambui maneno. Kama unadhani ulimwengu wa roho tunaishi kwa sababu ya maombi, no. Ulimwengu wa roho tunaishi kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho hatuishi kwa maneno, ulimwengu wa roho tunaishi kwa kanuni. Kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaishi kwa kanuni, elewa vizuri mpendwa. Ndio maana Yesu anaanza na hilo, anasema kwenye vipaumbele vyenu, kwenye maombi yenu, kipaumbele cha kwanza, kipaumbele cha kwanza, kisiwe ni kingine, lakini Mungu awe baba kwenu. Kwa sababu gani? Nisikilize, ndio maana utaona ukitaka kujua hiki kitu nakuambia na kwa nini Yesu alianza nacho, nenda siku moja. Wewe si unamsikiaga mtu anaitwa Bill Gates?
Ama unamsikia Elon Musk, si tajiri wa dunia? Nenda siku moja akamwambia, inawezekana na watoto 10 tu, hata sio zaidi. Nenda siku moja akamwambia, au pengine hata wazidi 4. Nenda siku moja ukamwambia hivi, mzee nimekuja bwana. Unatakaje? Naomba na mimi uniandikishe niwe mmoja kati ya warithi wa mali zako baada yako. Nenda wewe mwenyewe tu uniandikishe angalau kama una watoto 4 na mimi niwe watano, uniandikishe niwe mmoja kati ya warithi. Nenda akamwambia, uone kama atafanya hivyo. Nisikilize, kurithi sio kwa sababu mwenye kurithisha ana vingi. Yesu asifiwe. Nirudie. Kurithi sio kwa sababu mwenye kurithisha ana vingi. No. Kurithi ni kwa sababu anayerithisha, huyo anayerithi anatokana na mwenye kurithisha. Ngoja niseme tena. Nasema hivi, kurithi sio kwa sababu mwenye kurithisha ni tajiri, ana vingi. Hapana. Ila kurithi ni kwa sababu umetokana na mwenye kurithisha. Kama hujatokana na mwenye kurithisha, hauwezi kurithi. Hata kama mwenye kurithi ana vingi, hata kama mwenye kurithisha amejaa vingi, lakini hawezi kukurithisha. Kwa nini? Kwa sababu hujatokana naye. Tusaidie Mwokozi Yesu. Kanuni za urithi ndio hizo. Yesu na atusaidie sana. Kwa kitu cha kwanza, na maana Yesu anaanza na anawaambia, jamani, msifanane na hao, baba yenu anayajua mahitaji yenu yote, anajua na anaelewa vizuri, anayajua yote, yote kabisa anayajua, na kweli anayajua, lakini ninyi salini hivi. Mimi narudia tena mpendwa, nenda kasome tena, tafakari vizuri ya kwamba kama alivyosema Yesu, anasema maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Angesema kwa hiyo imetosha, lakini anasema ninyi salini hivi. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio kanuni za kututengeneza kwa matokeo ya kazi ya msalaba. Raka na rabashaka. Haleluya! Hayo ndiyo matokeo. Hii ndiyo ya kututengeneza kwa matokeo ya kazi ya msalaba. Kama hii haijafuatwa, kama hizi hazijafanyika, narudia tena, kuna mambo mengi tutaomba na wala hatutajibiwa. Nasema hivi, ni kuna utofauti mpendwa wa mtoto na mtoto. Ndio, mtoto na mtoto. Kwa sababu hiyo, angalia, mtoto aliyezaliwa kwenye hiyo familia anaweza akatumwa kazi, ukasikia wewe. Yesu atusaidie sana. Nataka kujua, nenda siku moja kwenye nyumba fulani unaijua kwamba watu wana hela hela, simama hapo nje wakati mama anaondoka asubuhi, ujue tu ana watoto wa kike hapo ndani na anawafanya kazi, alafu usikilize kwa makini. Utasikia Maria, abe mama, nikirudi nikute nguo zimefuliwa, uwanja umefagiliwa, bustani imenyoshewa, hivi na vile na vile na vile, chakula kimepikwa. Sawa mama. Sikie sasa, Brenda, abe mama. Abe mama, naomba nikirudi nikute umemaliza kazi ile niliyokuachia. Mama, mimi nimechoka. Hapa tayari unaona kuna utofauti. Mtoto aliyezaliwa huyu Maria ni mfanyakazi, ndio maana anaitika kwa unyenyekevu kuanzia kwenye kuitwa mpaka kwenye kupokea maagizo ya kazi. Anapokea, anaitika kwa unyenyekevu. Lakini mtoto anadiriki kusema amechoka. Kwa sababu gani? Anajua yeye ni mtoto wa familia, ni mtoto huyo mwenye kutoa maagizo. Kwa hiyo kuna wakati ana nafasi ya kudeka, sio unaelewa? Lakini mfanyakazi anadekea wapi? Yuko pale kwa ajili ya majukumu hayo, ndio amemuweka kuwa sehemu ya familia, ni kwa sababu majukumu hayo. Anadekaje? Anakataje? Kwa hiyo nataka ujue, na huyo hapa anasema amechoka na anaweza kweli asifanye, na mama akirudi jioni anamletea na zawadi. Nataka uelewe jambo moja, sina maana kwamba ni kudeka huko ndio tunakokupigia upato, hapana. Ninachokizungumza ni utofauti wa mfanyakazi au mtumwa na mtoto. Mtoto ana haki ya kudeka, mtoto ana haki ya kuuliza chochote, mtoto ana haki ya kuomba chochote, lakini mfanyakazi, mtumwa hana haki ya kuomba chochote kirahisi hivyo, hana haki hata kidogo ya kutoka wala kuwaendea marafiki tu kienyeji. Lazima aombe ruhusa ya wiki nzima kabla ama zaidi ya wiki. Lakini mtoto anaweza akatoka tu, mama anarudi hayupo, na wala akirudi inawezekana akachapa fimbo mbili au hata asichapwe, akauliza tu na mambo yakaisha. Yesu atusaidie sana.
Wapendwa, Yesu anatamani sana. Kama Mungu hatakuwa baba yetu, kama hatakuwa baba yetu, kazi yake msalabani ni kama haijakamilika kwetu. Ni kama haijaleta ile matokeo alikuwa anataka itokee. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo ndio maana anasisitiza. Sisitizo lake la kwanza ni kwamba yeye awe baba kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amba tusome kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16, sorry, mstari wa 17 na 18. Wakorinto wa pili 6 16, naomba nisome kama ilivyo, ni ndefu kidogo lakini nitaisoma. Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mstari wa 18 ndio nautaka sana. Nitakuwa baba kwenu, nitakuwa baba kwenu. I will be your father, I will be a father. Hallelujah. And you will be my children. Nitakuwa baba kwenu, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tuko sawa sawa? Yaani kama tukikubali tumemwamini Yesu, kipaumbele cha kwanza tuishi katika hiyo na tuitafuta hiyo kwa bidii, ili yeye awe baba kwetu na sisi tuwe kwake wanawe wa kike na wa kiume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kile kitu ambacho Yesu anamaanisha anapozungumza, anaanza kwa kusema jamani, kwenye kusali kwenu priority yenu, kile kipaumbele cha kwanza ambacho katika hiki mtakamilika kuwa kile ambacho mimi nataka. Jambo la kwanza ni hili hapa, kwamba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Manake tengenezeni, narudia tena, tengenezeni mahusiano yenu. Tafuteni sana kwamba Baba Mungu awe baba yenu, maana kama akiwa baba kwenu mnayo haki ya kurithi na yale mengine. Nisikilize, kuna mambo mengine ambayo ya humu tu duniani hata hatuhitaji kufunga na kuomba, ni system. Darasani system, kodi ya kuifungua system ni hii hapa. Hizi mambo saba ambazo tutaziangalia kwa Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza tutayapitia. Jamani, Yesu na asifiwe sana. Akiwa baba kwetu anatupigania, akiwa baba kwetu anajitoa asilimia zote kwa ajili yetu. Lakini kama hatujawa watoto wake inakuwaje hapa? Ndio maana Yesu akaanza kusema tafuteni sana yeye awe baba kwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kama mkitoka huko, anasema mtakuwa kwangu wanangu, nami nitakuwa baba kwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la msingi sana kujua, jambo la msingi sana kutafuta, na jambo la msingi sana kusimamia. Yaani katika bidii yetu, katika kuomba kwetu, bidii yetu tuweke kwenye kumtafuta Mungu, tuweke bidii yetu kwenye kumtaka Mungu awe baba yetu. Tuweke bidii yetu hapo, tuachane na mambo mengine, lakini bidii yetu kubwa tuweke kwenye yeye kuwa baba kwetu. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Hii ni muhimu sana, tuitafute kwa bidii na kwa nguvu zote. Hii tufunge na kuomba tukiitafuta hii, tufunge na kulia tukiitafuta hii. Yaani katika bidii yetu yote, wakati wote tutafute sana yeye kuwa baba kwetu. Tusiishie tu hapo, lakini tutafute kwa nguvu zote yeye awe baba kwetu, kwa sababu haki yetu ya urithi inatokana kwamba sisi ni watoto. Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Haki yetu ya urithi inatokana na kwamba sisi ni watoto. Kama sisi sio watoto, haki yetu ya urithi inapungua. Yesu na atusaidie. Na nimesema nikazie tena kusema kwamba tajiri harithishi kwa sababu ana vingi, anarithisha kwa sababu wale anaowarithisha ni wanawe. Hata maskini mwenyewe ile ngozi anayolalia anarithisha, sio kwa sababu ni mbaya au kwa sababu ni nzuri sana, anairithisha kwa sababu huyo anayerithi ni mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kutafuta kwetu, bidii yetu, kwenye kuomba kwetu na kwenye nini, kipaumbele tuweke hapa, yeye awe baba kwetu. Maana kama haitakuwa hivyo, kuna changamoto hapo, kuna shida, haitawezekana. Kuna mambo tutaomba na hatutajibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu sisi si watoto, kwa sababu tu kuna kodi fulani ambazo tunakosea. Iko hivi, ili tuwe matokeo ya kazi ya msalaba. Sasa kama hatujawa tokeo la kazi ya msalaba, hatuna nafasi nzuri ya kuingia mbinguni. Nasema hivi, kama hatujawa matokeo ya kazi ya msalaba, maana watu wengi tunatafuta urithi uliotengenezwa na msalaba. Ngoja nirudi, ngoja niseme hiki kitu. Tunatafuta haki ya urithi iliyotengenezwa na msalaba. Ngoja niseme tena. Nasema hivi, tunatafuta haki ya urithi iliyotengenezwa na kazi ya Yesu msalabani, au kwa kazi ya Yesu msalabani. Tunaitafuta hiyo haki ya kurithi ambayo imetengenezwa na kazi ya Yesu wapi? Msalabani. Wakati ambapo sisi wenyewe hatutokani na msalaba. Maisha yetu yanatudefine kwamba hatutokani na msalaba, yana reflect kwamba hatutokani na msalaba. Hivi kuna mtu anaelewa? Hatutokani na kazi yake msalabani, lakini tunatafuta haki ya urithi iliyotengenezwa na nini? Na kazi yake msalabani, mateso ya Yesu msalabani, ile haki ambayo alitengeneza ya urithi, hiyo haki tunaitafuta wakati ambapo sisi wenyewe hatujawa matokeo ya kazi yake aliyoifanya msalabani. Hasa lazima sisi kwanza tuwe matokeo ya kazi yake aliyoifanya msalabani kabla ya kuitafuta haki iliyotengenezwa au haki ya urithi iliyotengenezwa na yeye pale msalabani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa, kuna utofauti. Haki ya urithi ameitengeneza Yesu pale msalabani. Ile hati ya urithi ameitengeneza msalabani Yesu, hati ya urithi. Lakini sisi tunaitafuta hiyo wakati ambapo sisi wenyewe hatujawa matokeo ya kazi yake msalabani, ambayo ni nini? Ni kuwa watoto, ni kuwa watoto, ni kuwa kwenye ule ubora ambao anataka tuwe. Hatutafuti huo, tunatafuta tu ile hati ya haki ya urithi ambayo ameitengeneza msalabani. Sasa hapa leo tunapojikuta tunafeli, ile hati inamilikiwa na wahusika. Kwa niseme tena, hati ya mirathi, hati ya usimamizi wa mirathi inashikwa na wahusika au wanapewa wahusika wa kusimamia nini? Mirathi. Hati ya urithi wanapewa wenye kurithi ambao ni nani? Ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hati ya urithi wanapewa watoto, wanapewa na wahusika na kurithi ambao ni akina nani? Ni watoto. Sasa tusitafute hati iliyotengenezwa ambayo inatupa haki ya kurithi. Ile hati ya mirathi tunaitafuta wakati ambapo sisi hatujawa wahusika wa mirathi. Yesu asifiwe. Si kama unaelewa? Tusitafute hati ya mirathi wakati ambapo sisi hatujawa wenye kurithi, hatujawa hatuna haki ya kurithi. Tunatafutaje hati ya mirathi? That's why Yesu anasisitiza, ninyi salini hivi. Baba yenu anayajua mahitaji yenu, msipayuke payuke, lakini ninyi salini hivi. Kwa nini? Ni kitu kinachotutengeneza, ni kiwanda kinachotutengeneza tuwe matokeo ya kazi ya msalaba. Tukiwa matokeo ya kazi ya msalaba, hati iliyotengenezwa na msalaba tunastahili kuishika. Atusaidie Mwokozi Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Muhimu hii. Naomba uelewe na Mungu akupe neema zaidi ya hapo. Mungu akupe kuelewa zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Our Father in heaven, thank you for this time. Thank you for this morning. Thank you. Hallelujah. Thank you for the day you gave us. Thank you for the day you gave us. Sante kwa tarehe uliyotupatia. Libarikiwe jina lako. Lihimidiwe jina lako. Liinuliwe jina lako. Hallelujah, hallelujah. Moyo wangu nakushangilia sana. You're so wonderful, Jesus. You're so wonderful, my Father. You're so wonderful. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa pekee sana na unastahili sifa nyingi mno. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakusifu. Baba, peke yako. Hakuna aliye kama wewe na hatatokea. Hatatokea hata mmoja. Wewe ni wa pekee. Wewe ni mfalme. Asante. Yesu, nimekuja kwako nikiomba majira haya. Neema yako ya pekee, neema yako ya ajabu. Ee Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi uliye hai. Ee Bwana wangu, ninaomba sana neema yako Mungu mtakatifu, kwamba ee Bwana ukatupe neema yako mfalme tena asubuhi ya leo, tupe neema e Bwana Baba, hiyo neema ikatupe kibali mbele zako mfalme utukufu. Baba, tunaomba kibali mbele zako e Bwana, tunaomba kukubalika kwako mfalme utukufu, Bwana wetu na Baba yetu. Tunakuomba e Bwana mabwana kwamba ukatukubali katika jina la Yesu. Ee Bwana wangu na Baba yangu, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Baba, ninakusihi kwamba Mungu mtakatifu uwe pamoja nasi tena Bwana. Katika alfajiri ya leo mfalme, tunaomba kibali machoni pako Baba, tunaomba kwamba ukatukubali Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunahitaji sana kuwa matokeo ya kazi yako msalabani. Tunahitaji sana kuwa tokeo la kazi ya msalaba e Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, ili kwamba kabla hatujalalamika, kabla hatujanungunika, Baba, tuwe tumetenda ile iliyo wajibu wetu. Katika jina la Yesu naomba Bwana ukatutengeneze mfalme utukufu. Maana sababu ya kukubali kufa, Bwana, kuteswa na kufa msalabani ilikuwa ni ili kwamba sisi Bwana tuwe kile ambacho ulikikusudia. Kuna lengo ulikuwa nalo Bwana, ile picha uliokuwa nayo tunahitaji kuwa hiyo Bwana, katika jina la Yesu, bila kupungua neno, bila kupungua hatua yoyote Bwana. Lakini Kristo Yesu Mwokozi, tunakuomba ukatupe neema Bwana kwamba tuwe kile ambacho ulikitaka, tuwe kile ambacho ulikidhamiria, tuwe kile ambacho Bwana Yesu ndiyo nia ya moyo wako mfalme wetu. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu Jehova, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu ukatutengeneze Bwana, kwa kuwa tunajua kwamba mkono wako una uwezo na una nguvu, unaweza kututengeneza vile utakavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu, Mungu wangu, mwamba wangu na nguvu zangu Jehova, ninakuomba Bwana mabwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, ninakuomba Bwana wangu na Baba yangu kwamba Mungu mtakatifu Jehova, Bwana wangu na Baba yangu, naomba ututengeneze mfalme. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu tutengeneze Bwana. Oh, tutengeneze Bwana, tutengeneze mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu Jehova Mungu wetu na Baba yangu, ninakuomba Bwana Yesu ukatutengeneze upendavyo, ukatutengeneze uonavyo ni vyema, uonavyo inafaa na inapendeza mbele zako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Jehova Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu, tutengeneze vile upendavyo, uonavyo ni vyema mfalme. Bwana, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu wetu. Hivyo ndivyo Bwana ukatutengeneze mfalme, vile unapenda, unafurahia na kuona ni vyema Bwana, vile ambavyo inafaa mbele zako mfalme, ndivyo ukatutengeneze katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana wangu, tutengeneze mfalme, tunakuomba. Tunakuomba Bwana mabwana kwamba ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana. Tunakuomba Mungu mwenye haki ukatupe neema yako tena Baba, tunaomba neema yako ikawe juu yetu mfalme, tufanyie matengenezo Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu Bwana mabwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana Mungu mtakatifu Jehova Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba, naomba Mungu wetu na Baba yetu kwamba ukatufanyie matengenezo Baba, ukatupe kwa kile ambacho ulikitaka na ulikidhamiria Bwana, kile ambacho ulikubali kufa msalabani kwa ajili ya hicho, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba kwamba ukatufanyie matengenezo Baba, ukatuunde vile unavyotaka Mfalme. Bwana wangu, tupe kwa kile ambacho umekusudia, kwa kile ambacho umetaka. Nakuomba Bwana kwamba ukatutengeneze Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana wangu na Baba yangu, naomba sana kwamba ukatutengeneze Mfalme Bwana, tupe kuwa matokeo ya kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, nakuomba ukatupe kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Bwana, tengeneza kabisa maisha yangu Mfalme, ukanipe kuwa tokeo la kazi ya msalaba, ukanipe kuwa kile ambacho ulikitaka Mfalme utukufu. Bwana, ukanipe kuwa kile ambacho ulikidhamiria. Mungu wangu na Baba yangu, na kuomba fanya matengenezo makubwa ndani yangu. Bwana, tengeneza kabisa Mungu mtakatifu, na kuomba ukaondoe kabisa kila jambo ambalo alikupendezi wewe ndani yangu Mfalme, na ndani yetu. Bwana wangu, na kuomba uondoe, lakini Mungu mtakatifu ukatutengeneze upendavyo, uonavyo ni vyema, uonavyo Bwana na kufurahisha, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatutengeneze Mfalme. Baba, tupe kuwa furaha yako Mfalme wetu, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana mabwana. Moyo wako ukashangilie kwamba umetuweka duniani, moyo wako ukafurahia kwamba umetuweka Bwana duniani, kwamba tupo duniani Mfalme. Moyo wako ukafurahie Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, nakuomba ukatutengeneze Mfalme, ukatutengeneze vile unapenda, vile unaona ni vyema Bwana Yesu, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu, Mungu wetu na mwamba wetu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu tutengeneze Bwana. Yesu, tunakuomba Bwana ukatupe neema, tuwe matokeo ya kazi ya msalaba katika jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba yangu, Mungu wangu, mwamba wangu na nguvu zangu Jehova, ninaomba Bwana neema yako ya pekee ya ajabu ambayo Bwana wangu katika hiyo tunatengenezwa, tunakuomba Bwana ukatutengeneze Mungu mwenye haki. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa utukufu, Baba yangu, ninakuomba kwamba Mungu mtakatifu Jehova, Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu ukatutengeneze Baba, tupe kuwa furaha yako duniani, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana mabwana, mioyo yetu Bwana ikafurahishwe Bwana, moyo wako ukafurahishwe Bwana, na kwamba umetuweka duniani katika jina la Yesu. Bwana, kuenenda kwetu duniani, maisha yetu duniani yakakufurahishe wewe mfalme utukufu Bwana, moyo wako ukashangilie kwamba umetuweka duniani Bwana. Baba, ukatukuzwe na kuinuliwa, ukahimidiwe na kusifiwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba ukatutengeneze Bwana Yesu, tupe kuwa furaha yako katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba Bwana ukatupe kuishi kwa ajili yako Bwana, ukatupe kuishi kwa faida yako Mungu mtakatifu mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, nakuomba sana ukatupe neema Bwana ya kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu, mwamba wetu na nguvu zetu, tunakuomba Mungu mtakatifu katutengeneze Bwana vile upendavyo katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba Bwana, kama ulivyoahidi mwenyewe ya kwamba utafanya makao yako ndani yetu, ndani yetu utakaa Bwana, na katikati yetu utatembea. Ninakuomba Bwana wangu na Baba yangu kwamba ukafanye makao yako ndani yetu Bwana, mpaka mahali pako pazuri unapopenda unapofurahia kukaa. Kristo Yesu, nakuomba Bwana ufanye makao yako ndani yetu katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, Mfalme, ninakuomba Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Baba kwamba ukatutengeneze Mfalme wa utukufu, nakuomba Bwana wangu tufinyange upendavyo, uonavyo ni vyema Bwana Yesu, ukatupe Bwana kwa furaha ya moyo wako Mfalme. Bwana wangu Baba yangu, nakuomba Bwana, ukatupe kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ufanye makao yako ndani yetu e Bwana, paka mahali pako pazuri unapopenda kukaa. Baba, nakuomba ukajidhihirishe ndani yetu Mfalme. Tunaomba Bwana, oh, may you manifest yourself within us in the name of Jesus. Bwana wangu, nakuomba ukae ndani yetu e Bwana, na uwepo wako Mfalme ukatembee nasi kila mahali e Bwana Yesu, ukadhihirike kila mahali unakotupeleka Bwana wangu na Baba yangu. Naomba ukajidhihirishe Mfalme, naomba Bwana ukajionyeshe katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, Jehova, ninakuomba Bwana Mungu mtakatifu kwamba Bwana ukatutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba Mfalme, Bwana, neema yako ya pekee, neema yako ya ajabu. Bwana wangu Mungu mtakatifu, ninakuomba sana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu Mfalme, Bwana ukatutengeneze Mfalme, Bwana tupe kuishi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Bwana tunakuomba utukufu wako ukatembee na sisi kila mahali Bwana. Baba, tujaze Roho Mtakatifu kila mahali tunapokuwa na kila tunachofanya Mfalme. Bwana wangu, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana ukatupe neema, tukajae nguvu zako Mfalme ndani yetu Bwana. Ndani yetu Bwana wangu, tukajae nguvu zako, uweza wako Bwana uwe ndani yetu Mfalme, katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana na utembee na sisi Mfalme. Bwana, kila mahali tunapokuwa Mfalme wetu, naomba Bwana ukae pamoja nasi, uweza wako na nguvu zako Mungu wetu Bwana zikatamalaki ndani yetu katika jina la Yesu. Ninawaombea Bwana wale ambao ni wagonjwa kwa jina la Yesu, naomba Bwana ukawaguse na kuwaponya. Guse Bwana yule ambaye amefanyiwa operation na bado hajakaa vizuri, Yesu nakuomba Bwana ukamponye, imarishe Bwana, nakuomba ukaondoe maumivu na mateso kwenye mgongo wake kwa jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba ukamuondolee, naomba Bwana ukamponye na ndugu anayesumbuliwa na taa. Yesu nakuomba guse Bwana ukamponye, ukamuondolee maumivu na mateso hayo katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, ninakuomba Bwana ukaonekane kwake, na kuomba Bwana ukamponye katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi Mfalme, mwamba na nguvu zetu, na kuomba Bwana ukamguse na kumponya kwa utukufu wako. Tena Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu ukaguse tena. Bwana wangu, naomba Bwana ukafungue, ondoa kabisa kila vifungo katika jina la Yesu. Ponya watu wako Bwana Yesu, nakuomba Bwana ukawaponye. Bwana, kuna yule binti ambaye Bwana anafanya vitu visivyoeleweka. Yesu nakuomba Bwana ukaguse, fungua kila vifungo vilivyokamata nafsi yake, vilivyokamata ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yote ya pepo wabaya waliokamata fahamu zake kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu anakukemea na kuamuru achia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakuamuru muachie haraka iwezekanavyo, haraka kwa jina la Yesu, na kukemea, achia haraka sasa hivi, wala sio kesho. Mwache yule binti kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu ukamwache huru, ukamwachia akawe huru kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana kuomba pita ndani yake, fungua kila vifungo kwa jina la Yesu. We pepo toka, una mamlaka, waka moto, lipuka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kila nguvu inayomfuatilia yule binti na ipinga kuanzia leo, toka, una mamlaka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba ukamfungue, fungue Bwana kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Yule ambaye anapita kwenye kazi yake, Yesu nakuomba ukamtetee, mpiganie Bwana. Baba nakuomba ukampe neema ya kufanya vizuri tena, ukampe neema ya kupata promotion na kuongezwa mshahara. Bwana, wala asishushwe, asipunguzwe katika jina la Yesu. Tetee pe kusimama katika imani, pe kusimama Bwana kusonga mbele katika wokovu kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana ikawe juu ya vijana, ninawaombea neema yako na iwe juu yao. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba kwa jina la Yesu, Bwana, kwamba uwe pamoja nao, kwamba Bwana ukatende kazi ndani yao katika jina la Yesu. Naomba fanya marekebisho, ninakuomba Bwana mabwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba mno kwamba Bwana ukawe pamoja nao. Yesu, naomba ukafanye marekebisho, fanya matengenezo tena Kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukawatetee, naomba Bwana Yesu ukawainue kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Wabariki watu wako e Bwana kwa jina la Yesu kwenye kazi zao, naomba uwe pamoja nao Bwana. Baba ukawatetee, naomba Bwana ukaonekanie, wabariki e Bwana, waingiapo na watokapo, kazi ya mikono yao na zibarikiwe, wakazidishwe na kuongezwa kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Namwombea e Bwana yule mtoto ambaye kwenye masomo yake, namwombea kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukampe neema ya kufanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba nakuomba ukamuinue, naomba Bwana ukampe kufanya vizuri darasani katika jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba fungua fahamu zake kwa kufanya vizuri, kwa kuendelea vizuri katika jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba ukamwezeshe, mpe kuelewa, mpe kufanya vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu ninakuomba na ninakuomba tena kwa jina la Yesu. Baba Bwana ukamwonekanie yule binti, kumbuka Bwana mahitaji aliyonayo. Bwana mengine amekuwa mzigo, yamemliza, yamemtoa machozi. Yesu mtetee, naomba Bwana ukamwonekanie. Yesu nakuomba mwaka huu kajibu kwa jina la Yesu, kwa ajili yake Bwana, kwa utukufu wako. Wako wale ambao wanahitaji uzao, Yesu naomba ukawape watoto wa kiume na wa kike, usiwasahau wala usiwaache kwa jina la Yesu. Naomba Bwana wakumbuke, naomba Bwana ukawatendee. Roho Mtakatifu Bwana kuomba tafadhali, simama pamoja nao Yesu, ukawatetee, wapiganie e Bwana kwa jina lenye nguvu la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana kuomba, dhihirika kwao, dhihirika kwao e Bwana, ukiwa msaada kwao. Naomba Bwana ukawapiganie katika jina lenye nguvu la Yesu, jina la utukufu mwingi la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, ninakuomba neema yako na iwe juu ya watoto wako wanapoondoka kuelekea kwenye kazi zao. Yesu, naomba Bwana ukawapiganie, tembea nao Bwana katika barabara nzima, safari yote Bwana, mpaka kufika wanakoenda na kurudi nyumbani, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila tabia mbaya za uraibu wowote ule, Yesu naomba ukaondolee kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukaondolee huo uraibu wa namna yoyote, lakini Baba nakuomba uwe pamoja nao Mfalme, ukiwatetea for the glory of the name of our Father, in the name of Jesus. Libarikiwe jina lako takatifu katika jina la Yesu, amen. God bless you. Usikubali kuwa mtu wa kawaida na usikubali kushindwa kirahisi. Mungu uliye naye ni mkuu sana, usikubali. Bwana akupe neema ya kusonga mbele zaidi. In the name of Jesus. God bless you.